Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaona maana na matumizi ya msemo huu ambao ni time flies. Time flies au kauli hii time flies. Hapo kuna maneno mawili, kuna neno time. Time linamaanisha muda, pia unaweza kusema wakati. Time, muda ama wakati. Na hilo neno flies ni wingi wa neno fly, lakini pia hiyo fly ni kitendo. Kwa hiyo time flies imezingatia ile kanuni ya simple present tense ama present simple tense. Kwa hiyo ni fly imetolewa y ikaongezwa ies kusimama vizuri kwenye upande wa kanuni za nyakati, yani katika ile simple present tense ama present simple tense. Kwa wewe ambaye tayari umeshajifunza masomo ya nyakati, nadhani sio kauli ngeni hii present simple tense ama simple present tense. Tukianza na hilo neno fly kama jina, hiyo fly inamaanisha nzi, nzi yule mdudu anayeruka yule nzi. Nadhani sio jina geni pia kwa watu wengi, na hata kama ni jina geni, basi kupitia picha hii unaweza kuwa umefahamu ni mdudu gani ambaye anaitwa fly kwa Kiingereza, fly, nzi. Na tukienda kwenye upande wa hilo neno fly kama kitendo, fly inaweza kumaanisha ruka. Miongoni mwa maana za fly kuna neno ruka. Kwa hiyo ruka pia ni fly, ruka. Lakini pia fly inaweza kumaanisha endesha ndege ama safiri kwa ndege, pia safirisha kwa ndege. Hiyo yote ni fly. Lakini pia hata vile ambavyo bendera huwa inapeperuka ama bendera inapeperushwa ama inapandishwa, pia ile na yenyewe ni fly. Lakini kitu kingine pia ambacho kinamaanishwa kupitia fly au maana nyingine ya fly ni enda kwa kasi ama pita upesi ama kimbia. Kwa hiyo hizo zote ni miongoni mwa maana za neno fly. Kwa tunapochukua kauli hii time flies, tutaiunganisha tukiwa tunaitofautisha na hizi maana nyingine, kwamba tupate maana ile moja ya msingi ambayo inatokana na neno fly inapoungana na hiyo time. Kwa mtu akisema kwamba time flies, ujue kwamba ile flies sio wingi wa nzi, lakini pia haina maana nyingine miongoni mwa zile maana ambazo nimetaja, bali itakuwa ina maana moja tu ambayo ndio tutaizingatia sasa katika somo hili. Mtu anaposema time flies, anakuwa amemaanisha kwamba muda unakimbia, muda unakimbia, ama muda unapita upesi, ama muda unakwenda upesi, ama muda unakwenda mbio. Ni kauli kadhaa ambazo kwa Kiswahili watu utasikia wanapozungumzia kwamba muda unakwenda upesi, muda unakimbia, muda unapita upesi. Kwa hiyo ndiyo maana ya msingi ya time flies. Kwa mtu akisema time flies, unapata ujumbe rahisi kabisa ambao ni kwamba muda unakwenda mbio, muda unapita upesi, muda unakimbia, ikiwa na maana kwamba muda unakwenda kwa ile kasi zaidi ya vile ambavyo anatarajia au angetarajia, au zaidi ya vile ambavyo alidhani au anadhani. Time flies. Time flies. Hasa tuone mfano wa sentensi ambayo imetumia kauli hiyo time flies. Mtu anaweza kusema kwa mfano, when I'm doing this job, time flies. When I am doing this job, time flies. Ikiwa na maana kwamba ninapofanya kazi hii, lakini pia tafsiri nyingine ni sana kusema ninapokuwa nafanya kazi hii muda unakimbia, au ninapokuwa nafanya kazi hii muda unaenda mbio, ninapokuwa nafanya kazi hii muda unaenda haraka, au muda unapita haraka. Tuone mfano mwingine ambao tutatumia time flies tukiwa tumeanza nayo katika sentensi. Mtu anaweza kusema time flies when I talk to you. Time flies when I talk to you. Inamaanisha muda huwa unakimbia ninapoongea na wewe, au huwa muda unakimbia ninapoongea na wewe. Time flies when I talk to you. Muda hukimbia ninapoongea na wewe. Muda huwa unakimbia ninapoongea na wewe. Time flies when I talk to you. Unaweza ukaunda sentensi moja ama mbili ama sentensi kadhaa kwa kujaribu kutumia hiyo time flies katika sentensi. Weka sehemu ya comments ili upime ni kwa kiasi gani unaweza ukaitumia hiyo time flies kwa usahihi katika sentensi za Kiingereza. Lakini pia kama kuna kitu umejifunza, hutaki labda kuunda sentensi, lakini kuna kitu umejifunza kupitia somo hili na kauli hii, basi unaweza ukakiweka pia kwenye comments. Na kama unadhani somo hili kuna mtu linamfaa, basi unaweza ukashare naye ili naye ajifunze pia kile ambacho unatumaini kwamba kupitia somo hili atajifunza na kitamsaidia katika ujifunzaji wake wa Kiingereza au katika ufahamu wake wa Kiingereza.